23, mapitio ya nusu mwaka 2023 2024, mapendekezo ya makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida na mpango ya miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria namba 11 ya bajeti ya mwaka 2015 kifungu cha 18 kifungu kidogo cha kwanza kinampa mamlaka afisa masuhuli kuhakikisha kuwa mpango na bajeti ya halmashauri anayoisimamia unaandaliwa, kuwasilishwa na kutekelezwa kwa kuzingatia mwongozo wa maandalizi ya bajeti kwa mwaka wa fedha husika na kupitisha mapendekezo ya mpango na bajeti katika vikao vya kisheria ambavyo ni timu ya management ya halmashauri, kamati ya bajeti ya halmashauri, baraza la wafanyakazi, kamati za kudumu, kamati ya fedha na utawala, kamati ya ushauri ya wilaya ya NDCC na mwisho baraza la madiwani, na baadaye kuhitimishwa na mapitio ya kamati ya bunge la bajeti kabla ya kuidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii ina sehemu kuu tano, ambayo sehemu ya kwanza ni utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka 22/23. Sehemu ya pili ni mapitio ya mpango na bajeti kwa nusu mwaka hadi kufikia mwezi Disemba 2023. Sehemu ya tatu ni miongozo mbalimbali iliyotumika katika kuandaa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 24/25. Sehemu ya nne ni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 24/25 na sehemu ya tano ni miradi ya maendeleo itakayotekelezwa katika mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema, sura ya kwanza ni mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 22/23. Jedwali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, limeonyesha pale bajeti iliyoidhinishwa kwa kipindi cha mwaka huo, mapato na matumizi kwa mwaka huo wa fedha 22/23. Jedwali namba 1. Sehemu ya kwanza 2.2 makusanyo na mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali namba 2 linaonyesha muhtasari wa bajeti iliyoidhinishwa, mapato na matumizi kuishia mwezi Disemba 2023. Aidha, katika kipindi cha miezi 6, yaani mwezi Julai hadi Disemba 2023, kuna mambo kadhaa ambayo yametekelezwa na mafanikio kadhaa yamepatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali namba 3 linaonyesha shughuli mbalimbali zilizotekelezwa kwa kipindi cha mwezi Julai hadi mwezi Disemba 2023. Na shughuli hizo zimegawanyika kulingana na vyanzo vya mapato ya fedha, yaani ruzuku kutoka serikali kuu, mapato ya ndani na ruzuku kutoka wahisani. Jedwali namba 3, Mheshimiwa Mwenyekiti, limefafanua kwa undani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya 3 inaonyesha miongozo iliyozingatiwa katika maandalizi ya bajeti ya mwaka 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, miongozo hiyo ni pamoja na dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025, malengo ya maendeleo endelevu 2030, ilani ya uchaguzi ya chama tawala CCM ya mwaka 2020 2025, lakini pia mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 sura ya 439 pamoja na kanuni zake. Mpango mkakati wa halmashauri ya mji wetu wa Masasi ni sehemu ya miongozo iliyozingatiwa katika uandaaji wa bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya 4 ni mapendekezo ya rasimu ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuandaa mpango wa bajeti kwa mwaka 24/25 kuna vipaumbele ambavyo ndivyo vimetuongoza katika kutengeneza bajeti hiyo. Vipaumbele hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Vimetoka kisekta. Kwanza kutoka idara ya fedha, ambapo kipaumbele chetu kikubwa pale ni kuongeza mapato ya ndani kutoka shilingi bilioni 2.8 za sasa hadi kufikia shilingi bilioni 3.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hilo tunakwenda kutekeleza yafuatayo. Moja ni ujenzi wa maegesho ya malori. Mbili, kuimarisha usimamizi wa mfumo wa kukusanyia mapato. Lakini kipaumbele kingine kinatoka utawala, ambapo katika hilo Mheshimiwa Mwenyekiti kuna kuimarisha shughuli za utawala bora. Katika hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepanga fedha kwa ajili ya kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka huu. Lakini pia kuna mafunzo kwa watumishi, waheshimiwa madiwani pamoja na wenyeviti. Kwa hiyo katika hilo utekelezaji wake, moja ni kutoa mafunzo kwa wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini mbili, kutoa mafunzo kwa waheshimiwa madiwani. Na tatu ni kutoa mafunzo elekezi na ujuzi kwa watumishi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipaumbele kingine kinapatikana kutoka idara ya afya, ambapo kipaumbele chake ni kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya. Katika hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kujenga zahanati ya Mkapunda B. Pili, kuendeleza ujenzi wa vituo vya afya vya Mbonde na Mtandi. Kipaumbele kingine Mheshimiwa Mwenyekiti kinatoka mazingira. Katika hilo ni uimarishaji wa usafi na mazingira, na katika hilo Mheshimiwa Mwenyekiti tunakwenda kununua lori la kusombea taka katika mji wetu wa Masasi. Kwa upande wa elimu msingi, kipaumbele ni kuboresha miundombinu ya shule za msingi. Katika hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kujenga shule mpya ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza. Kipaumbele kingine kinatoka maendeleo ya jamii, ambapo ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hilo tumetenga fedha kwa ajili ya kukopesha vikundi vya wajasiriamali, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kipaumbele kingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni ukamilishaji wa miradi viporo. Katika hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kukamilisha miradi viporo vya nyumba 4 za walimu wa shule za msingi, jengo la utawala sekondari ya Mtandi pamoja na maabara 3 za shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipaumbele cha mwisho ni umilikishaji wa maeneo ya umma, ambapo tunakwenda kuendeleza zoezi la upimaji na upatikanaji wa hati miliki katika maeneo ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi hivyo ndivyo vipaumbele vilivyotuongoza katika kuandaa bajeti yetu ya mwaka 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya bajeti yetu kwa mwaka wa fedha 24/25, halmashauri yako ya mji wa Masasi inategemea kukusanya, kupokea na kutumia jumla kiasi cha shilingi bilioni 30.1 kutoka katika vyanzo mbalimbali vya mapato kama ifuatavyo. Mapato ya ndani ni shilingi bilioni 3.3, ruzuku na ruzuku ya mishahara pamoja na matumizi mengine ni shilingi bilioni 19.8. Fedha za miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 7.9 na hivyo kufanya jumla shilingi bilioni 30.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali namba 6 linaonyesha mchanganuo wa makusanyo ya mapato ya ndani kuishia Disemba 2023 ambayo yametupa makisio katika kuandaa makisio ya mwaka 24/25.
Kwa hiyo jedwali hili linaonyesha vyanzo vyote vya mapato ambavyo vitatupelekea kupata hiyo bilioni 3.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, 4.6 ni mgawanyo wa matumizi na makusanyo ya ndani ya idara ambaye yameonyeshwa kwenye jedwali namba 7 pale idara zote zilizohusika na fedha ambazo wamepata. Sura ya 5, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni miradi ya maendeleo itakayotekelezwa katika mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha huo 24/25 halmashauri yako inatarajiwa kutekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 7.9 kutoka vyanzo mbalimbali kama ilivyoainishwa hapo chini. Chanzo cha kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni fedha kutoka washirika wa maendeleo. Katika mwaka huu wa fedha ujao, halmashauri inatarajiwa kupokea na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 4.09 kutoka washirika wa maendeleo katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyochanganuliwa katika jedwali namba 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali namba 8 inaonyesha miradi yote itakayotekelezwa kwa fedha hizo kutoka washirika wa maendeleo. Chanzo cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni fedha kutoka serikali kuu. Kwa mwaka wa fedha 24/25 halmashauri ya mji wa Masasi inatarajiwa kupokea na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 2.9 kutoka serikali kuu katika utekelezaji wa miradi katika sekta ya afya na elimu. Mchanganuo wake upo jedwali namba 9. Chanzo cha tatu ni mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 900, milioni 946 951 920 kutoka makusanyo ya mapato ya ndani katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, ile asilimia 40 ya mapato. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo uko pale, lakini naomba kufanya marekebisho eneo moja namba 7 kwenye ile miradi ambayo ilikuwa inazungumza ujenzi wa ukumbi wa kisasa na mikutano na sherehe. Naomba isomeke ujenzi wa hoteli yenye vyumba vya kulala na kumbi tatu za mikutano na sherehe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetenga milioni 102 kama kianzio, katika maana kwamba tunakwenda kutafuta pesa nyingine kutoka kwenye benki ili tuweze kujenga hiyo hoteli ya kisasa ambayo itakuwa na vyumba visivyopungua 35 vya kulala, lakini tuwe na kumbi tatu ambazo zitakuwa kumbi za mikutano midogo midogo, lakini pia kutakuwa na kumbi moja ya sherehe. Kwa hiyo tunategemea kwenda kuomba au kukopa fedha bilioni 1.5. Kwa hiyo sisi mapato yetu ya ndani tunaanzia na shilingi milioni 102. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nitoe ufafanuzi katika hilo. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya ambayo nimeyatoa, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba sasa niwasilishe kwako mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka 2024 24 25, ambapo halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti inategemea kupokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 30.1 ambayo inatoka kwenye mapato ya ndani shilingi bilioni 3.3, matumizi mengineyo ya pamoja na mishahara bilioni 19.7, miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu na wahisani bilioni 6.9 na jumla kufanya bilioni 30.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.